Bana, Paula anazidi kuwa mbogo, niseme ni kama hataki kabisa kumuelewa babake mzazi. Ametaja rasmi tarehe ya ndoa yake na mwezi wa ndoa, ambapo wengi hatujaamini hii kauli baada ya kuisikia kutoka kwake. Unajua ni nini? Juzi hapa mzee wake P-Funk Majani alisema hatarajii kama Paula ataolewa hivi karibuni, na alisema hivi, kama itatokea mwanaye ataolewa kwenye age ambayo yupo nayo sasa hivi, yeye kama babake hayuko tayari tena, atakuwa amemkosea mno mno kweli bana. Ila Paula ameona hilo mimi siwezi kulitekeleza baba, I'm sorry. Jamani, hii ni moja pia kati ya habari ambayo inatuacha mataa. Unajua bana, hizi ni moja kati ya story ambazo zinatuacha mataa kabisa, kwa sababu sio muda mrefu nafikiri pia Hot Chamber hapa tulikujuza juu ya kile ambacho alikizungumza P-Funk Majani babake Paula kwamba hatarajii kusikia mwanaye anaolewa hivi karibuni, na hata alivyoulizwa kwamba hudhani wewe kama baba utakuwa umemkosea mwanao kwa kumkatalia kuolewa siku za hivi karibuni, alisema hata yeye atakuwa amenikosea mimi kama baba yake kama ataolewa kwenye age ambayo yupo nayo. Unajua ni nini? P-Funk Majani anaamini Paula bado ana foolish age hata kama amefikisha miaka fulani hivi 21 sasa hivi, lakini anaamini bado Paula si mtu ama si binadamu ambaye anaweza kuhandle ile mikikikiki ya ndoa. Wanasema utu uzima ni dawa bwana. Sasa naamini Paula atakuwa anaenda tu kujichezea, sijui niseme hivyo, ama atakuwa anakwenda kuchezea mwili wake na vitu vingine kama hivyo hapo. Nimekujuza pia kwamba tayari binti bana yeye ameweka hadharani ni mwezi gani ambao anakwenda kufunga ndoa na bwana Marioo. Hili ameliweka wazi pia. Niko na date na mwezi hapa hapa, utausikia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Ila kubwa zaidi imetushangaza wengi kwa sababu tulitegemea maybe this time Paula ata kidogo atafuata kile ambacho babake amekizungumza, kwa maana ya kumuelewesha at least aweze kuelewa kidogo namna ambavyo maisha yao yanakuwa yanakwenda. Ila ni fresh pia kwa sababu sijui bana nataka kuzungumza nini. Ni kama nataka kumtetea Paula hivi halafu I make sense. Bana we, acha tu deal na kile ambacho mzee P-Funk Majani alizungumza, lakini tudili pia na tarehe ya bibi harusi. Ikiwa jana ilikuwa ni moja kati ya siku kubwa pia kwenye maisha ya Paula pamoja na mamake mzazi, siku ambayo waliitumia pia kutoa siri nyingi sisi ambazo hatuzijui. Moja kati ya siri hiyo ni pale ambapo Kajala Masanja pia alizungumza namna ambavyo alimkosea mwanaye Paula kipindi ambacho aliamua kurudiana na Harmonize. Hiyo time wewe hatari sana. Na kujuza tu kwamba penzi la Paula na Marioo limeanza kama utani, ila haya ni mahusiano ambayo wengi huchukulia utani na baadaye yanakuja kuwa serious issue. Ni kuachia na swali wakati na kujuza mengi kuhusiana pia na harusi ya Paula. Unachokiwaza P-Funk Majani kwamba Paula bado hajafikia age ya kuhandle mambo ya ndoa, eti kuna mambo mengi ambayo anaamini Paula hajayamaliza, ikiwemo kutimiza baadhi ya ndoto zake. Lakini pia P-Funk Majani anaamini Paula ana mambo mengi ya ujana ambayo bado hajayamaliza, so hata kama ataingia kwenye ndoa bado hana uwezo wa kuhimili yani mambo ya ndoa. Unamfahamu vizuri Paula kwa kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, hujai kuwa naye karibu. Nipe komenti zako kwa kile ambacho unakiona kwa Paula huyu ambaye unamuona kwenye mitandao ya kijamii. Unadhani ni ya kweli haya ambayo anayazungumza mzee wetu P-Funk Majani, eti Paula hana uwezo wa kuhimili na kuhandle mambo ya ndoa? Hili naliacha kwako. Paula ametujuza kwamba mwezi wa 7 harusi tunayo, ndio mwezi ambao tunakwenda kula mpunga. Gara B, gara 3, gara 1. Amecomment pale chini akisema nasubiri tu kupewa advance yangu. Anaamini yeye ndo ataongoza shughuli hiyo nzima kwa sababu ndio MC ambaye huongoza pia shughuli hizi nyingi za watu maarufu. Anasema mwezi wa 7 atakuwa Mrs. Omari, yani Mrs. Marioo. Bana we, hii ni kubwa kuliko. Huu ni wakati pia ambao kwa upande wa Ray na mwenzake Rayvanny wamekuwa wakitujuza pia mara kadhaa kwamba soon as possible huenda tukara ubwabwa mchele, harusi tunayo bwana bwana. Bibi harusi kashatoa tarehe. Marioo pia kupitia interview ambayo aliifanya amezungumza mambo mengi sana, vile ambavyo anamuona Paula, vile ambavyo anamvutia na vitu kama hizo hapo kwenye jumbe. Baadhi ya watu wanasema kama kweli Marioo atamuoa Paula, akubali pia kwamba mziki wake ndio umeishia hapo, ni kama Nandy tu. Hey, jamani. Bana, ni kuruhusu unitumie kile ambacho unakimiliki kwenye kichwa chako sasa hivi kupitia Hot Chamber ili tuende sawa. Kazeni wako, mimi naitwa Samba, mwakilishi mjumbe, siku zote tunasema hauawi.
See you next time until we meet again. Mimi nitakuwa nimerudi hapa hapa Hot Chamber.